Karibu Tuzo Online.
Tazama moja kwa moja, ana namna yake anaweza akatafsiri, na kwa mtu aliyepata marudio ana namna yake anaweza akatafsiri.
Mm.
Kimba, unatafsiri vipi lile bao?
Mimi nimecheza ni marudio. Kwa mtazamo wangu mimi sikuona contact hiyo ambayo ilipelekea mchezaji yule kuanguka na goli kukataliwa. Yaani ile contact ya kuonesha ukubwa wa contact kwenye tukio lile sikuiona kwangu mimi binafsi. Kwa mimi pia naona ni kwamba kwa tafsiri ya mwamuzi aliona mchezaji kasukumwa. Lakini mimi kwenye mlani ya rudio, unajua ubaya wa pia hizi marudio ni kwamba hakuna engo nyingi.
Ndio tatizo.
Ndio tatizo. Yaani ni engo moja.
Na kingine waamuzi wanachukulia ile mikono yako kama mkiwa mko mmeruka ile mikono yako ikiwa iko kifuani, tafsiri moja kwa moja wewe umemsukuma.
Sukuma.
Yaani ukiruka juu mikono yako ionekane haipo ikiwa kwenye kifua chako. Lazima yule akidanganya chochote wa mbele mwamuzi ataamini.
Yeah. Na nafikiri beki wa Simba alikuwa Kapombe, alikuwa nani?
Kapombe.
Yule ndo kamwini mwamuzi baada ya kuona ule mpira hawezi kuucheza. Na alikuwa anasikia harufu kabisa ya striker linakuja kushinda huko nyuma, akajua linapiga ndosi.
Yuko nyuma,
Ikabidi yeye
Akaonyesha kama
akaonyesha kama kasukumu. Kwa hiyo kwa sababu ile cross na movement nafikiri inaweza kuvuruga na uharaka ule.
Na uharaka ule.
Na Kapombe alikuwa mjanja, yani kaonyesha kabisa kama vile kama mtu kampush kwa nyuma. Kwa hiyo mwamuzi anakataa, lakini ndio maana wazungu wako mbali. Naamini kama tungekuwa na teknolojia ya kuangalia VAR, mwamuzi angeweza kubadili, na uhakika angebadilisha maamuzi yake, angeita kati, ingekuwa ni goli kabisa clear.
VAR. Okay, huo ni mchezo ambao umepigwa jioni hii ambapo Simba amefanikiwa kuondoka na pointi tatu muhimu mbele ya Geita Gold.